Na wadau katika sekta ya kinga ya virusi vya ukimwi wanataka serikali kutenga fedha zaidi kwa ajili ya matibabu. Wadau hao wanasema wafadhili wengi wamedokeza kwamba watajiondoa ifikiapo mwaka 2030 na hivyo kuna haja ya serikali kuu na zile za kaunti kutenga pesa za kutosha kusaidia waathiriwa. Mratibu wa udhibiti wa ugonjwa wa ukimwi katika kaunti ya Migori, Eliza Owino, anasema wafadhili hawatoi msaada wa baadhi ya vifaa vinavyotumiwa na waathiriwa.
Last year, we all know. Today in this stakeholders meeting, we are discussing different modalities that will help us integrate HIV services into other health services for people to continue receiving these services.
The barrier that is mainly hindering uptake of these new commodities is, number one, availability. We find that most of these commodities are not available in most sections of the country. And to address this, we need to have sound financial policies in place to ensure that all the 47 countries are able to receive these novel HIV prevention tools.
Currently, what we realize is that most of the drugs and most of the HIV commodities are not locally manufactured, and we rely so much on the donor subsidized cost in terms of commodities. So we have had so many barriers in terms of access, in terms of affordability, in terms of stigma, in terms of retention, and also in terms of just ensuring that these drugs are available whenever they are needed.